Habari gani wananchi, habari gani wa Tanzania? Leo ni zamu ya kijani na njano, zamu ya wananchi kuweza kuliwakilisha taifa la Tanzania. Ni mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika, mkondo wa pili, katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, majira ya saa 1 kamili za jioni. Ni Yanga ambao ndio wenyeji wa wageni TP Englebert Mazembe, wana wa Moise Katumbi kutoka kule nchini DRC ya Congo. Leo hii nini ambacho anakwenda kukifanya? Waacha tuone, mbivu na mbichi zitakwenda kuchimbika hapa kuweza kujulikana. Je, Yanga watafanya yale ambayo yanatakiwa kufanyika ama nao watakuwa na fedhea kama ambavyo imekuwa jana kwa watani zao Simba? Yote hayo ni kuweza kusubiri na kuweza kuona kile ambacho tunadhani kitaweza kutokea katika dimba hili la Mkapa jijini Dar es Salaam.
Naitwa Mwakembe, natokea Magomeni Usalama. Mimi ni mshabiki wa Simba ambaye ni mshabiki namba moja, ni maana mashabiki wale wenyewe original. Simba.
Jana umelia. Jana umelia.
Wenzetu kidogo timu wanayo. Wenzetu timu wanayo kwa sababu Yanga
Kina nani hao? Yanga wanayo timu, sio sawa na Simba.
wanayo. Sio sawa na sisi. Miaka mitatu ya nyuma sisi tulikuwa na timu nzuri, lakini mwaka huu kidogo tumeruzi kidogo. Ila wenzetu wanajitahidi kwa kushambulia tofauti na sisi. Sisi tunajitahidi nyuma, lakini mbele sio watu wazuri sana. Alafu vile vile sisi kinachotuumiza ni kutusajilia watu ambaye sio wazuri, maanake wanachukua wachezaji ambaye hawana viwango ndio anatuletea hapa, anatudanganyisha kwamba ni wachezaji ambaye sisi tulikuwa tunataka Mazoki.
Hao washashinda goli 7, goli 8 dhidi ya Tanzania Prisons, wamezifunga timu zingine hapo hapo, wakafunga Singida goli 4.
Prison sio level ya Simba. Ukimfunga Prison ni kama umemfunga timu ya kawaida. Timu ya kuifunga ndio kama hizi zinakuja kucheza na Simba ndio timu zile. Kwa sababu yeye Mo aituamanisha zile mashabiki wa Simba kwamba yeye anataka alingane na kina Raja, kina Mamelodi, lakini tena hatuoni mpaka dakika hii usajili wake hatuoni kutusajili, anatusajili wachezaji kama yule wa Mazembe ambaye kwa achezi alikuwa hajulikani kwenye kiwango, kwenye timu ameenda nje, kwenye sasa kama ameenda nje kwenye majaribio, maana tayari sio mchezaji, natakiwa uchukue mchezaji ambaye anacheza kama Yanga alivyomchukua nani Aziz Ki, anacheza amemleta pale, ndio tunataka wachezaji kama wale watuletee. Kwa hiyo sisi tunacholia tunalia na kamati ya usajili ya Simba kwamba itutendee haki.
Kwa hiyo tatizo sio kocha, tatizo sio kocha.
Tatizo sio kocha, kamati ya usajili ya Simba tuletee wachezaji ambao wakupambana. Wanatuletea sio wachezaji.
Yanga leo anacheza na TP Mazembe, watani zenu, unavyoangalia unaona kuna uhakika wa Yanga kuweza kushinda?
Kwa Yanga ninavyoijua, kwa mpira ambao naenda nilivyoangalia kule Warabuni walivyocheza, kama atacheza mpira kama ule leo watashinda, kwa sababu Mazembe sio timu kali sana. Nimeona na Azamu mara nyingi sana Mazembe hawana timu ya kutisha kwa miaka hii iliyobakia hii. Walikuwa na timu miaka ile, lakini miaka hii sio timu nzuri sana. Kwa hiyo kwa mimi ni Simba damu, lakini kwa Yanga naweza nikawapa credit kubwa sana kwamba wanaweza kashinda.
Yanga wana kikosi kipana kuliko Simba, bado unaendelea kukiri zaidi hilo kwa msimu huu.
Kwa mimi jinsi ninavyoona kwa Simba na Yanga, Simba mpira wao wa slow, Yanga mpira wao wa kujituma. Kwa hiyo wanaonekana kwamba Yanga ni wako vizuri kidogo kuliko ni Simba. Kwa sababu wenzetu wanajituma, sisi hatujitumi. Sababu mpira ili ushinde lazima ujitume uwanjani. Kwamba mimi nimekosea, ngoja nifanye hivi niingie kipindi cha pili. Kwa hiyo Yanga kipindi cha pili wanaingia wanajituma, ndio kama walivyojituma Waarabuni, wamecheza mpira mzuri lakini wamefungwa, lakini wamecheza mpira.
Kwa hiyo kwa Yanga hii kumbe hataki kukutana na Simba, Simba anachezea.
Simba na Yanga ni mpira ambaye ni watani jembe.
Si wana kikosi kizuri Yanga.
Hamna, ni watani jembe. Simba na Yanga ni mpira kwamba mpira wao wanaujua wenyewe wazee.
Shukrani bwana.
Wanapokuja Simba na Yanga sio pa kuongelea, ila tunaongea Simba kama Simba, Yanga kama Yanga.